Hello, Senior Dave. Senior Dave. Mahali imefika, you must be very, very, very careful. Kuna vitu zingine lazima viweze kuangaliliwa vizuri. Ila napenda sana vile Senior Dave anafanya kazi yake, lakini pia inapofika mahali kama hapa, Senior Dave unahitaji vitu mbili. Kitu ya kwanza, unahitaji Mungu kabisa, hawe mbele unapotoka, unapoingia, unapoenda mahali popote pale, make sure umetanguliza uwepo wa Bwana uweze kuwa mbele yako. Kitu nyingine, you must be extra careful. Yes, manake hatuwezi tukachiachilia tu tukasema Mungu anajua, Mungu atalinda. Na usikae kujichunga any careful, unaweza ukakutana na mambo mengine yenye hata wewe hutaamini. Huyo OCS, OCS huyo tayari ni mtu wa serikali. Tayari OCS ni mtu wa serikali. Na hivi hivi vile kumeenda mpaka Grace ameweza kuchukuliwa. That is why mimi ninaambia Senior Dave, be careful. Manake huenda ikawa huyu Grace wamemtumia tu kama target. They are targeting you next. That is why mimi, that is my fear inayonifanya mpaka nakwambia Senior Dave, jaribu kuwa careful. But anyway, Mungu ndiye anajua kila kitu. Chochote kile ambacho kinafanyika, we believe that God knows. Na anajua ni kwa nini haya yote yanafanyika. Why? Mungu ana sababu na Mungu anajua ni kwa nini. Sisi kama wanadamu tunaweza kujiuliza maswali mingi yenye hayana mwanzo mpaka mwisho, lakini Mungu ndiye anajua. That is why ninasema Senior Dave, weka Mungu mbele, mambo hiyo mengine yaweza kufuatilia wakati Mungu ashatangulia mbele. Ile kitu ambayo nataka niseme, na kabla sijasema, tafadhali kama uko hapo unaangalia video zangu tu vizuri na hujaweza kusubscribe na kuomba, tafadhali fanya hivyo, uponyeshe hilo chini subscribe, ufinye kengele tuweze kuendelea sote pamoja. Asante sana kwa sababu umefanya hivyo na nimefurahi kwa sababu yako wewe. So mamake Grace, kwanza ninakuambia pole na huwe na ile roho ya kutofikiria sana. Though it's hard. Yale mambo ambayo yamekukuta sio mambo rahisi, ni mambo magumu na ni mambo mazito. But ile kitu yenye naweza nikakuadvise kidogo, tafadhali usiyafikirie sana, don't stress so hard, kwa sababu I know hapa mahali umefika, msaada uko karibu na wewe. Senior Dave yuko hapa, hawezi hata dakika moja kukulet down. Na penye inaelekea DCI Njagi aweza kuingilia hii mambo katikati. DCI karibia mambo haya, na ninaamini huyu DCI na vile nampenda kweli kweli, vile ana reason, vile anasimama anakaa na kuangalia, halafu anauliza maswali. Hii kesi ni rahisi sana kwa huyu DCI. So what I believe, what I am asking and requesting from Senior Dave, alete DCI Njagi aweze kuingilia haya mambo kati, na hii kesi itakuwa ni kesi ingine rahisi sana. Na hivyo hivyo mama yake Grace aweze kupata watu ambao watafika karibu na yeye, waweze kumcomfort, waweze kumpa nguvu, ili na yeye aweze kuona kuwa hajaachwa peke yake. Manake hebu jaribu kufikiria, Huyu ni mtu ambayo hivi sasa penye tunaongea hivi amepokea mtoto wake ambaye alikuwa ameenda for many years. Mpaka yeye nilimsikia kiukweli akisema hata alikuwa amefikiria ni kama Grace amekufa. Alisema hivyo. Imagine ni machozi ambayo tena ameweza kukumbushwa mtoto wake mwingine ambaye alikuwa ameaga, mwenye hata Grace hakuja kumsika. Imagine ni huzuni inatoshanaje. Halafu hapo hapo tena anapewa another bad news, mjukuu wake, kipenzi chake ambaye anamwenzi na kumpenda ameweza kuuzwa. Kiukweli kwetu sisi kama wanadamu, hizi stress they are so much to bear. There are a lot of stress. Ni mambo mingi na mambo mazito ambayo hata wewe ingekuwa ni wewe ungeweza kuvumilia. To a point, imagine ukumbushwe mtoto wako aliyekufa na mwingine mwenye umempokea miaka since 2002. Yeah, 2022. Yes, alisema 2022. Ameenda hii 2022, 23, 24 mpaka saa hii ni 2025. That's almost 3 years. Haujaona mtoto wako kabisa, hujakaa na yeye. Na wakati amekuja, zile news ambazo una receive ni hisi ambazo huyu mama ameweza kureceive. Kiukweli huyu mama hata hivyo Mungu amemsaidia, amekuwa strong. Manake ingekuwa si Mungu ameingilia kati na huyu mama akaweza kuwa strong, hata angeweza kuanguka chini bu, tena ikawa ni story nyingine. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu bado mama yuko. Kile tunaomba kabisa ni huyu OCS asiweze kuinterfere chochote na maisha ya Grace. Manake sasa mama yake Grace amebaki na Grace as the only hope. That is why mimi ninawaambia let's pray for Grace and Senior Dave too. Manake pia Senior Dave ile kazi anafanya saa hii na huyu OCS, na ninakumbuka OCS aliweza kumutishia na bunduki, akamwambia nitakuweka ndani, nitakuua, nitakuua na bunduki. OCS mzima. So jaribu kuimagine a scenario yenye hawa watu wanapitia. Yaani nakaa hivi najaribu kufikiria kile ambacho wanapitia. It's hard, which needs prayer, which needs the presence of God, ambacho pia kinahitaji DCI aweze kuingilia kati, aweze kumaliza hii mambo yote. Manake what I know, hata kama ni OCS, huyu DCI ni mtu wa nguvu, na akiingilia kati, mambo kwisha, mambo kwisha, kila kitu itakuwa iko shwari kabisa. That is what I believe, na ninaamini hivyo. Hii haitakuwa a very big deal Wanjaki, haitakuwa a very big deal, haiwezi at all. Hata kama ni OCS. Kwani OCS ni nini? OCS na yeye si ni mwanadamu kama mimi, ni mwanadamu kama huyo mwingine, si ni mtu tu wa serikali kama vile OCS, kama vile DCI. Na hata hivyo OCS, DCI ako juu yake, anaweza akamkamatia hapo akamfurugia chini nchi nyingine mbaya sana. Yes, mashabiki, nawashukuru sana na ninawaalika kabisa tuweze kuungana sisi sote pamoja kama timu Senior Dave, tuweze kuingia pamoja, tuweze kuweka hawa watu wote kwa maombi. Manake ile kazi ambayo inaendelea kufanyika sio kazi yenye tunaweza tukarara tukaamuka tukaona imeweza kufanyika. Basi kama hujaweza kusubscribe kwenye hii YouTube channel ya Amanya Media, tafadhali na kuomba uweze kufanya hivyo, manake Amanya Media Sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave. Karibu sana kwa hii YouTube channel na tuweze kulike, kusubscribe na nawapenda na yaani nawapenda sana kwa ile kazi ambayo mnafanya. Muwe na wakati mwema na Mungu awe pamoja na nyinyi.